Itakuwa nzuri kuliko ile ya ile siku. Juu ile siku hatukupoteza juu naweza sema kama hata performance ya kwetu haikukuwa nzuri ile mechi. Sasa kwa hiyo tunaamini kama kesho tutakuwa na performance nzuri na njoo tunaamini kama itatutuma tutafute hizo pointi tatu za kesho.
Asante coach Kaze. Karibisha swali la pili kwake. Yes, karibu.
Coach, kuna wachezaji wowote ama mchezaji yoyote utamkosa katika mchezo wa kesho?
Kuna wachezaji wenye watakosekana kwenye mechi ya kesho kutoka reason tofauti, ni Yannick Bangala, ni Aziz Ki na Morrison.
Swali la tatu.
Na sorry, Aziz Ki, Bangala, Morrison, Msheri alikuwa amerudi mazoezini lakini akaumia tena, na Zawadi Mauya mwenye amepata injury wakati tuko Mapinduzi. Au ndio wachezaji watakosekana kesho.
Asante coach. Swali la tatu kwake. Swali la tatu, yes, karibu.
Wapenzi wa Yanga sasa pia wanatamani kuiona timu yao ikicheza tena ndani. Na vipi kwa wale wachezaji waliosajiliwa watajumuika na timu kesho?
So far Mdhati tunaamini kama atakuwa na wenzake, amefanya mazoezi hii wiki yote. Kennedy tunasubiri kuona form ya kwake iko aje. Hajafanya mazoezi, lakini tunaamini kama leo tutamuassess katika mazoezi ya leo ya mwisho, tuangalie kama anaweza akajumuika na wenzake katika mechi ya kesho.
Asante coach kwa majibu mazuri. Swali la nne kwake Selim Kaze. Mwalimu, kuna namna yote ile matokeo yenu ya duru la kwanza yanaweza yakawa na athari kiufundi kuelekea mchezo wa kesho?
Nimeshasema kama ile mechi ilikuwa ni mechi mazingira tofauti, kesho itakuwa ni mechi tofauti. Lakini kitu chenye tumesisitiza kwa wachezaji, kesho tunaenda kucheza mechi ya ligi. Tuko kileleni, pointi 6 mbele ya mwenye anatufuata. Hicho ndio kitu kikubwa tunapaswa kubaki kwenye mind za kwetu. Tusiendi tukawaza vitu vingine, ase ule mwenye tunaenda kucheza ametufunga mechi ya kwanza, njoo ame stop unbeaten, sasa kesho tuna revenge, inabidi tumfunge goli 7 10 kwa kusema tumuoneshe kama sisi tuko hivi na hivi. Hapana. Tujue math iko easy, simple. Twende tutafute pointi 3 juu tubaki na ile advance yenye tunayo. Hicho ndio kitu muhimu cha kwanza chenye kiko, na tunaamini kama mazingira ya kesho wachezaji wanajua umuhimu, na ndio maana leo tumekuja na nahodha wa timu kwa kusema tuoneshe pia uzito wenye tunatilia mechi ya kesho. Ni hizi mechi za duru ya pili zina muhimu kubwa sana, na hicho kitu ndio kitu chenye tunapaswa kubeba kichwani katika mechi ya kesho.
Sawa, nazungumza kwa niaba ya wanazi ama wale mashabiki wa kulialia wa ligi kuu ya NBC. Tunafahamu mmejiandaa vema kwa lengo la kwenda kupata alama tatu kwenye mchezo wa kesho, lakini bila shaka mnakumbuka kwamba sisi tumeimisi ligi kuu ya NBC hapa Dar es Salaam, hasa kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa. Tutoeni hofu kwamba kesho tutakapofika pale uwanjani tutakutana na ile burudani ambayo tumeimisi kwa kipindi kirefu.
Ningedhani kila siku tukienda kucheza uwanjani timu yetu, sisi kitu tunaamini kama kwa kusema mtu ashinde, inabidi kwanza acheze vizuri. Na ndio maana kila wakati tukitoa interview sikwambii kama kesho naenda kutafuta pointi 3, hapana. Nakwambia kesho natamani kupata performance nzuri, afu hiyo performance nzuri ndio itani tuma na Kesho tunaamini kama mpira wenye tunacheza ni ule ule, tuko focus na sisi pia tumemiss kucheza mbele ya mashabiki wa kwetu. Tumemaliza mwaka tunacheza mechi ya away. Sasa ni wakati wa kukutana tena na mashabiki wa kwetu, na hiyo tunaitilia uzito mkubwa juu tunajua umuhimu wao, na ndio maana na sisi tunajiandaa kila siku kwa kusema tuwapatie burudani ya nzuri.
Wanazi wenzangu, tumeshatolewa hofu, burudani ipo kesho, tukutane pale kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa. Asante coach Kaze, na sasa tumsikilize nahodha Bakari Nondo ametuletea siri gani kutoka kambini. Karibu sana Bakari, zungumza na wanahabari ambao watafikisha ujumbe wako kwa wadau na mashabiki wa ligi kuu ya NBC. Karibu sana.
Salamu alaikum. Sisi kama wachezaji tumejiandaa vizuri na mazoezi kuelekea mchezo wa kesho. Tunaahidi mashabiki wetu kwamba waondoe hofu, waje kwa wingi uwanjani kesho, na imani Ihefu wataweza kutoka katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Asante.
Sawa. Bakari anasema Ihefu hawatoki kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa. Kutotoka maana yake ni kupoteza. Karibuni kwa maswali. Karibu sana.
Nahodha, mchezo wa kesho utanogesha safari yenu kwenda kutafuta ubingwa ama kutetea ubingwa mliokuwa nao msimu uliopita. Mkiwa kambini, mnazungumziaje ama mnazungumza nini? Kwanza kutetea ubingwa, lakini pia kupambana kila mechi inakuwa mbele yenu.
Sisi kama wachezaji, kila mechi kwetu ni mechi muhimu. Hatuangalii kwamba ni Ihefu, hatuangalii timu gani yoyote, sisi tunaingia ubingwa katika mechi yoyote. Kwa hiyo kama wachezaji, mchezo wa kesho ni muhimu kwetu kwa 100%. Lazima kesho tupate ushindi tuweze kujiweka sehemu nzuri na kuweza kutetea ubingwa wetu.
Asante, swali la kwanza limekwenda hivyo na bila shaka limejibiwa vema na Captain Bakari Nondo. Swali la pili kwake. Nakaribisha swali la pili. Sawa, tuanze hapa kisha tutarejea pale.
Kwa mashabiki pia nao wana maswali hapo wanauliza. Kwa Ally Kamwe, afisa habari alisema yeye ataanza kushangilia kuanzia goli la 7. Vipi kwa upande wenu nyinyi wachezaji, mtaanza kushangilia goli la ngapi?
Yeye kasema kwa Ally Kamwe tunaweza kushangilia goli la 7. Sisi hata goli moja sisi yetu pointi 3. Hatuangalii kwa magoli 5, 4, hata funga goli 10, pointi ni 3. Kwa baada likiingia moja sisi tutashangilia.
Sawa, swali karibu, karibu.
Bakari Nondo, wakati unazungumza unasema kwamba mmejiandaa na Ihefu hawatoweza kutoka. Ihefu pia wametoka hapo, wamezungumza kwamba Yanga pia hamtaenda kutoka kwenye mchezo wa kesho. Cha tofauti kipi ambacho mnadhani utaenda kukifanya ukiwa nahodha, lakini pia timu nzima kuhakikisha mnaenda kupata ushindi?
Kama wao wanasema sisi hatutotoka na wao tunawaambia kwamba hawatotoka. Sisi tumejiandaa vizuri, kesho tunaweza kuonyesha mpira mzuri, performance yetu iweze kuwa juu na imani Ihefu tutaweza kuwafunga kesho.
Swali la bonus kwake Captain. Captain yuko hapa. Amenidokeza kwamba nasubiri maswali mengine mengi yanawezekana. Sasa sioni mikono kwenu wanahabari. Captain ana ugwadu na hayo maswali yenu. Karibu sana.
Captain,
Naam.
umetoka kwenye Mapinduzi kule hawakufanya vizuri, ingali kuwa na visingizio vingi, wachezaji walipelekwa sijui ni wa aina gani na vitu kama hivyo, lakini mnarudi kwenye Ligi Kuu Tanzania Bara, mashabiki wanasubiri sasa kile ambacho mlikizungumza kule, na hii timu ambayo mnaenda kucheza nayo ni ile ambayo iliharibu unbeaten yenu. Vipi kama wachezaji mmejipanga vipi kuhakikisha kwamba mnaenda kufanya vizuri zaidi na kuwarudisha mashabiki ambao pengine walikata tamaa wakarudi kwenye morali yao ya kawaida?
Sisi tunachoambia mashabiki tu kwamba wasikate tamaa. Kesho